Simame sote. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Tazama Baba, tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Asante Bwana kwa kuwa umetubariki na siku hii ya leo Bwana. Tazama Baba yangu yetu mbinguni, tunakuja mbele zako kwa ajili ya ibada ya teenagers Mungu. Tunaenda kufungulisha ibada hii yetu ya leo Mungu wangu. Simama nasi katika ibada yetu ya siku ya leo Mungu wangu. Ukatuongoza jinsi upendavyo Mungu wangu. Ukatutakasa na kutuongoza Mungu. Kwa kuwa ni Mungu na unaweza kila kitu Bwana. Nenda kasimame nasi kipindi cha neno Mungu wangu. Ukasimame nasi kipindi cha sifa Mungu wangu. Nenda kasimame nasi kila kipindi Bwana. Nenda katuongoze Bwana wangu wetu mbinguni. Atakaye na kahubiri Mungu wangu Jehova. Nenda kamshike mkono Mungu wangu Jehova. Asinene aliye yake bali akanena aliyo yako Mungu wangu. Ukatuongoze katika ibada yote Mungu wangu Jehova. Kwa kuwa tunajua utatenda na utatimiza. Sifa na utukufu ni kwako kwa kuwa ni Mungu na unaweza. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini.
Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu na heshima. Wewe wastahili Bwana.
Watoto wako Jehova, nimekuletea shida zao mbalimbali Mungu wangu. Nenda katimizie kila wanalolihitaji Mungu wangu. Timiza matamanio ya moyo wao Bwana. Nenda kaongoze Bwana wangu ulio juu mbinguni. Ukaenende nasi Mungu wangu kila tutakapoenda Mungu. Ukasimame nasi kwa kila jambo Bwana. Ukatuongoze kwa kila kitu Mungu wangu Jehova. Kwa kuwa hatuwezi bila wewe Mungu. Simama nasi kutuongoza, hakuna kama wewe Jehova. Unaweza, tunakutegemea wewe Mungu wangu Jehova. Sifa na utukufu zote ni zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mko baridi? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Ili shetani asituandame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sitakuwa mrefu sana, tupige shangwe na vigelegele tukaribishe sadaka. Shangwe, shangwe, makofi, makofi. Shangwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika nyumba ya Mungu unafaa kuwa umechangamka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwa nyumba ya Mungu unafaa kugombana na jirani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Taifa kifungu chengine cha neno na letu la leo tutatoka Mhubiri 3 kuanzia 1. Fungeni macho na tuombe. Asante Mtakatifu wa Takatifu, tutakuja mbele zako tukikuinua na kulisifu jina lako. Tunakwenda kabidhi neno hili mikononi mwako, Ee Jehova Jireh, ukanitakase jinsi upendavyo Masia, ukaniongoze jinsi upendavyo Baba, ili nisiongozwe na maneno yangu Baba wangu, nisiongozwe na vitu vilivyo katika akili yangu Baba yangu, ukaniongoze jinsi upendavyo Ee Jehova Jireh, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sifa na utukufu tunakurudishia katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuomba.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu ni cha Mhubiri mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri anatuambia kuwa kwa kile jambo kuna majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unamlazimisha Mungu akutendee kitu, lakini anaona pale majira bado hawezi kubariki na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine ukiona unaomba Mungu akusikize, itakuwa kuwa majira yako bado hayajafika. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa kote chenye unakiomba kikupa saa hiyo utaungapata kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa sasa wewe ndio unajiona wewe peke yako ndio unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ulikuwa umeomba ukapata, sasa hivi utaanza kudharau wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akikupa kwa majira yake utakuwa huna dharau. Bwana Yesu asifiwe. Utajua kuongea na watu maana wakukupa ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimlazimisha Mungu akupe sasa hiyo unaja yuona kwa ile time ya kukupa atakupa, ukiadhibiwa useme mbona Mungu kunifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemlazimisha kwa na lazima nataka hichi kitu kwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unataka saa hii hiyo darasa ulionayo upite. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anasema bado saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukimlazimisha utaona kuwa katika mtihani utafeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwache afanye mapenzi yake, usimlazimishe akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa,
Bwana Yesu asifiwe. Wote ni majira ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa leo majira ya leo ulikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kesho unaweza kuwa una furaha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usikuwe kila siku unaona kuwa kama jana itakuwa hivi hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwaona kila siku kwako utakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie jana ukasema jana nilikosa, leo pia najua nikiamka nikizunguka nitakosa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku Mungu huwa anapanga. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa alipanga hiyo jana ukaibwa ndio ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo atakubariki ndio ujifunze kuomba vitu na umakini. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ndo anajenga imani na Mungu ndo atakuacha upigwe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza ona kwamba katika mtihani wa kwanza umepasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndo wa pili umeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wakati unajaribu Mungu akuone utaanza kutukana useme kama ulikuwa unajua nilikuwa nitakosa mbona nilifanya nikarudi shule. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusema hivyo na Mungu atasema huyu mtu kama hichi kidogo kimemshinda kile kikubwa atakiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kujaribu na kitu cha mtihani tayari unaanza kumkana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
Bwana Yesu asifiwe. Wowote ni wakati wenye Mungu anatayarisha katika maisha ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa leo unacheka alafu kesho utaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa ile maombolezo ili ujifunze kwa si kila siku utakuwa unacheka na kila siku utakuwa unalia. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa ile funzo la kucheka ndio ujifunze hata kesho kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikupa kila siku furaha utajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kuwa ukiona kidogo asema mbona wiki nzima nilikuwa nacheka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikufunza kuomboleza na kulia utakuwa unajua majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machache Mungu abariki.
Makofi, makofi, shangwe na vigelegele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika neno letu mimi kama mimi nimejifundisha kwamba kila kitu kina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na hapa kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Usijione jana ulicheka ukasema leo pia nitacheka. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwa sababu Mungu ndiye anayekupangia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa mrefu sana, tusimame kwa ajili ya matoleo. Tuamini na tuombe kwa ajili ya matoleo. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Tazama Baba, tunasema ni asante Mungu. Umetuongoza vyema katika neno lako Jehova. Tumeona Roho wako Mtakatifu akinena nasi leo Mungu wangu. Umetufundisha vyema kupitia neno lako Mungu wangu. Nenda kamzidishia mnenaji wetu aliyetuhubiria leo Mungu wangu. Ukamzidishie baraka tele tele Mungu. Ukamzidishie kipawa hicho hicho Mungu wangu Jehova. Ili kila wakati aje kutulisha Mungu wangu Jehova. Na wale wote ambao hawana huduma Mungu wangu Jehova. Nenda kazichipua Mungu wangu kwa kweli Mungu unaweza Mungu wangu. Tazama Baba yangu uliye mbinguni, tunaomba maombi yako kwa ajili ya matoleo Mungu wangu Jehova. Tazama pale mahali ile pesa imetoka Mungu wangu Jehova. Yesu Kristo nenda kaongeze zaidi na zaidi Mungu wangu Jehova. Kuna wale wanatoa kwa ajili ya wazazi wao Jehova. Kuna wale wanatoa kwa ajili ya masomo yao Mungu wangu. Tazama pale ile pesa imetoka Mungu wangu Jehova. Ukazidisha kubariki Mungu wangu kweli Mungu na unaweza kila kitu Jehova. Ukakutendea kupitia hizi sadaka Mungu wangu Jehova. Na ukatuzidishia baraka kwa kweli Mungu unaweza kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Toa, toa, ndiyo mwanzo baraka. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Ukitaka kubarikiwa toa, toa. Toani moyo bali si utajiri, ndani ya Mungu wako nawe utabarikiwa. Toani moyo bali si utajiri, ndani ya Mungu wako nawe utabarikiwa. Toani moyo bali si utajiri, ndani ya Mungu wako nawe utabarikiwa. Kuliko pokea Bwana sema. Kuliko pokea Bwana sema. Toa sadaka yako ubarikiwe. Toa sadaka yako ubarikiwe. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
I praise you, Lord, for your grace for my life. You have blessed me over than I have blessed